Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Tony, na alikuwa akila zake msosi hapa huku anaangalia picha kwenye kamera yake, na muda si punde kuna bidada akawa anatimba hapo. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Days na ni mfanyakazi mwenzake na mshikaji, nao anafanya kazi ya kupiga picha. So huyu bidada amekuwa kama msaidizi wake na alikuwa akionja msosi wa mshikaji hapa. Chunga usije ukamaliza. Nimalize msosi. Yes, unaweza ukamaliza, maana wanawake nyiwe 2000 mnakula kinoma noma. Hapana, mimi siwezi kumaliza chakula chake. Akaonja cha mwisho, alafu then akawa anajichenga, huyu mtoto wa kike anapenda kula kweli. Yaani ameshindwa kukaza kabisa kusema endelee na mishe zake bila kuja kunimalizia chakula. Basi mshikaji akaendelea kula pale. Tukirudi upande wa pili tunakutana na hii familia, kuna mama pamoja na mabinti zake wawili hapa. Binti mmoja anakwenda kwa jina la Ogechi na mwingine anakwenda kwa jina la Rebechi. Na huyu mother alikuwa akiwapenda sana hawa watoto zake na alikuwa akiwajali kinoma noma, alikuwa akiwazingatia vibaya mno. Na hapa mezani zilikuwa zikipigwa story mbili tatu, na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi kuna namna alikuwa akipiga story na dada yake, lakini dada yake kuna kitu akawa amemuonesha hapa. Oh jamani, yeah! Umevishwa pete. Yes, nimevishwa pete. Yani kabidada kanakokwenda kwa jina la Lebechi kalikuwa kamevishwa pete na mpenzi wake. So alikuwa wakisherehekea pale kwa sababu Rebechi pamoja na Ogechi ni ndugu ambao wanapendana kinoma noma. Lakini wakati wao wanashangilia ni kwamba Martha alikuwa akimwangalia Ogechi kwa kina na akamwambia kwamba inatakiwa na wewe uniletee mkwe hapa. Hakikisha kwamba naona niletea mkwe na hakikisha kwamba unavishwa pete. Ah, Martha, kila kitu ni zamu kwa zamu. Ameanza mdogo wangu na mimi nitafuata. Hapana, wewe ndo mkubwa, ilitakiwa wewe ndo uanze. Kwa nini aanze mdogo wako? Hamna masuala ya kuolewa yaangalie umri, yote tu anaweza kuanza. Jamani, jamani, tuachane na hizi mambo tule. Lebechi ndo alikuwa akisema hivyo kwamba inatakiwa wale, mimi nimemaliza, ninachotaka tu uolewe. Ah, mama na wewe. Hapana mama, hicho ambacho nakisema unakosea. Yote tu anaweza kaanzia. Hapana, kwa miko ya familia ilitakiwa uanze wewe kwa sababu wewe ndo mkubwa. Kwa nini aanze mdogo? Kivipi aanze mdogo? Ulianza kuzaliwa, inatakiwa uanze pia na kuolewa. Sio mdogo wako anakushinda kila kitu. Mam, hapana. Bidada akaona nimeshindwa bana. Martha anaongea kupita maelezo. Anachokitaka ni kwamba mtoto wake wa kwanza ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi hawezi kuolewa bana. Sio kwamba eti kuolewa anaanzia mdogo wake. Ah, hii haiko sawa. Basi bidada Ogechi akaona siwe kesi bana, msosi wenyewe hawezi kupanda tena. Akawa anajichenga, oh jamani, rudi mwache. Ah, mama nono zingua bana, kwa nini umwambie hivi? Tulia, mimi ndo najua nini ambacho nakifanya. Basi bidada ilibidi amfuate dadake pale. Lazima uolewe mwaka huu, ni lazima uolewe. Unaachaje mdogo wako anaolewa kabla yako? Mila za wapi hizo? Sisi kwetu ni lazima tuanze process kwa process. Anaanza mkubwa, anafuata mdogo mpaka wa mwisho. Yani kila kitu kinaenda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Yani huyu Madheli alikuwa so poa, yani anabonga kinoma noma. Upande wa pili tunakutana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Days pamoja na mshikaji Tony. Walikuwa wakila story mbili tatu. Huwezi kuamini ni kwamba hao wanaishi kwa mazoea kinoma noma. Ni watu ambao wanafanya kazi pamoja, pia wanaishi pamoja, ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma, ijapokuwa ni jinsia tofauti. Hivi inawezekana kweli kuwa rafiki mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume? Lakini hawa iliwezekana. Na bidada alikuwa akimwomba mshikaji kwamba amkandekande miguu, yani amfanyie vimasaji fulani hivi, lakini mwamba alikuwa akigoma. Bidada alikuwa akimbembeleza kwamba unachaje kufanya hivi kwa mtoto wa kike? Mtoto wa kike anakuomba alafu unagoma, au sio? Mshikaji hapo haelewi, yani hataki la kusikia wala la kuelewa, lakini bidada alimlazimisha mshikaji na mshikaji akasema okay, nitafanya lakini sio kwa kupenda. Yani licha ya mshikaji kuweza kukataa, ni kwamba bidada alimlazimisha mpaka mwamba akakubali, wewe fanya bana, mwanaume haongei sana, mwanaume anafanya vitendo. Basi mshikaji akasema okay, isiwe kesi, wewe unaongea kama mtoto wa kike, mimi nitafanya bana. Basi mshikaji ikabidi aanze kumfanyia massage mtoto wa kike hapa, na mtoto wa kike alikuwa akienjoy kinoma noma kwa sababu hizi ndo raha, hizi ndo burudani. Basi kuna muda alikuwa akicheza kadi. Yani kiujumla hawa ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma na wanajaliana kinoma noma, kila mtu anajali furaha ya mwenzake na kila mwenzake anajali furaha ya mwenzake. Bidada Daisy anajali sana furaha ya mshikaji Tony, na Tony hivyo hivyo anajali furaha ya bidada. Asubuhi na mapema walikuwa wakipasha, yani watu ambao walikuwa wakishirikiana kwa kila jambo. Asubuhi wanapasha, wanafanya kazi pamoja, wanakula pamoja, wanalala nyumba moja, ijapokuwa tu kidogo tu tofauti ni kwamba vyumba ni tofauti, ila ni kwamba wanapendana kinoma noma. Wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa akimpiga bidada fulani hivi picha, na kama utamkumbuka huyo bidada ni yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi, ambaye madhake aliweza kumwambia kwamba inatakiwa na yeye Olewe. Basi mshikaji alikuwa akimpiga picha bidada, ndo alikuwa akiongoza kila kitu, kumwelekeza mapose na kuhakikisha kwamba kama hajakaa sawa anamweka sawa, na hii ndo kazi ya huyu bidada. Na mshikaji alikuwa ni fundi wa kupiga picha kinoma noma, alikuwa ni bingwa vibaya mno. Na ilifika time ya bidada kuweza kuchagua picha, na huwezi kuamini ni kwamba kila picha akigusa ni kali, kwa sababu mwamba alikuwa ni fundi vibaya mno, yani ni mtata kwenye swala zima la kuweza kupiga picha, mpaka bidada akawa anapagawa kwamba huyu mkaka ni mkali, yani kiujumla unapiga picha kali vibaya mno. Na bidada huwezi kuamini ni kwamba alimwalika mshikaji aje nyumbani kwake kwa sababu kapenda namna ambavyo mshikaji kaweza kumhudumia. Na huwezi kuamini kinaiti fulani hivi kilivyotimba ni kwamba mshikaji alikuja mpaka nyumbani kwa bidada, na alikuwa kila story mbili tatu, na bidada alikuwa akimwambia kwamba vipi, ulianza lini kupiga picha? Ah, nimeanza kitambo sana, tangu mwaka 2022. Oh, ni kitambo kweli. Yes, mpaka sasa hivi nina professional, yani nina uzoefu mkubwa sana na hii kazi yangu, na na imani hapo baadaye nitakuwa mkubwa zaidi. Yes, na hata hapo ulipofika mbona ni pazuri, kwa sababu mapambano yako sio madogo kweli. Yes, mimi naona umefikia hatua kubwa. Ah, nashukuru. Basi kabidada kalikuwa kakimsifia sana mshikaji, na huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada amempenda sana huyu mwamba, kwa sababu mshikaji alikuwa ni handsome boy kinoma noma. So mtoto wa kike alishindwa kuluka juu ya uso wa mshikaji, so alijikuta anazidi kuvutiwa na huyu mwamba. Huyu bidada alijikuta tu anampenda mshikaji the way alivyo, kwa sababu mshikaji anaonekana ni mpole, anaonekana ni mnyenyekevu, yani kiukweli anaonekana kabisa kwamba huyu ni mwanaume. Na ukumbuke ni kwamba huyu bidada anamtafuta mwanaume ambaye atamuoa, walau hata amvishe pete aende kumwambia mama yake mzazi na masimango nyumbani yaweze kupungua. Na huwezi kuamini kwamba bidada uvumilivu ulimshinda, yani alishindwa kukaza kabisa. Alijikuta anaanza kumwambia mshikaji maneno fulani, yani maneno laini, maneno ya mahaba, maneno ya mapenzi. Hivi unajijua wewe ni handsome boy, unajijua wewe ni mzuri kweli, na je, unajua kwamba umeumaliza moyo wangu, yani kiukweli umenitouch, umezama mpaka ndani, yani mpaka chumbani na uvunguni kwa moyo wangu, kiukweli nakupenda sana. Bidada anamwambia mshikaji maneno matamu huku anamshika. Hapana, mimi sijawahi kabisa, ni sio vitu vyangu, yani hivyo mimi sio vitu vyangu. Yani mwamba ni kwamba hata siku moja hajawahi kuwa na mpenzi, hajawahi kumjua mwanamke, na hajawahi hata siku moja kufanya mapenzi. Na mtoto wa kike alikuwa akimwambia kwamba wala usijali, kila kitu mbona ni sawa, mimi nitakufundisha. Sawa handsome boy, eh? Mimi niko hapa kwa ajili yako bana. Basi kabidada kaka anamsogelea mshikaji kampiga busu. Unataka kunifanya nini? Unataka kunipolepweta eh? Yaani mshikaji ni kwamba hawezi. Basi bana, tukirudi upande wa pili, bidada alisikia mlango unagongwa na taratibu akaja kufungua, na ile fungua anakutana na mshikaji akawa anamuuliza, oh, wewe ndo Mike? Yes, mimi ndo Mike. Basi karibu ndani, nimepata taarifa zako kutoka kwa Tony. Lakini mshikaji alikuwa akimwangalia bidada alivyokuwa ni mrembo kinoma noma, na hapo hapo mwamba huwezi kuamini ni kwamba kampenda mtoto wa kike vibaya. Oh, karibu sana, na mimi ni msaidizi wake na Tony, na nimepewa habari zako zote, karibu sana. Oh, asante asante. Mwamba kampenda mtoto wa kike the way alivyokuwa mrembo. Ah, kiukweli wewe ni mwanamke mrembo. Ah, ndani huku, ndani huku. Wewe twende nikakuoneshe chumba cha kupumzika. Yaani bidada hana muda kabisa kuendelea kusifiwa. Mshikaji akaona ah, isiwe kesi, basi akawa anazama zake ndina. Huku mshikaji ni kwamba anaendelea kuenjoy, anaendelea kupewa mapenzi, anaendelea kupapatikiwa. Yaani mshikaji ni kwamba anazidi kudatishwa na huyu mtoto wa kike vibaya mno. Ona magari ya kifahari ambayo mwamba anapakiwa. Oya, mwamba atachomoka kweli kwenye huu mtego huu mtoto wa kike. Basi mshikaji alikuwa akimwambia mtoto wa kike kwamba huu nadhani ndo muda wa mimi kuweza kuelekea maskani, so siwezi kuingia ndani kabisa. Ah, jamani, why? Mimi nakuhitaji zaidi. Lakini mshikaji akamwambia hakuna shida, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Basi kabidada kakajichenga pale, na mshikaji hakuwa na time kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kuelekea maskani na akawa anajichenga pale. Basi bana, huku upande wa pili bidada alikuwa akipiga story na mshikaji hapa, na ghafla mwamba akawa ametimba hapa. Oh jamani guy, kama kawa fresh Fresh full yente yechu mwanangu. Kitambo, kitambo sana mwanangu. Ngoja kwanza niweke begi. Basi mshikaji ikabidi aende kuweka begi chumbani pale, na mwamba ilibidi atulie zake pale. Baada ya mshikaji kuweza kurudi, basi stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma, alikuwa akipiga story za hapa na pale. Da, kiukweli mwanangu, da kitambo sana. Vipi issue zinakwenda huko? Issue ziko poa, sijui nyinyi hapa Dar es Salaam. Kiukweli tunamshukuru God tuko salama. Vipi huko Tunduma? Tunduma kuko wapecha rolo mzee, yani mambo ni yale yale, bado ni kugumu, vumbi ni kubwa kinoma noma, matope, mvua zinanyesha vibaya mno. Oh, mimi nilijua tu, yani Tunduma ni mvua ndo kitu ambacho kimekuwa ni kero ya. Na mshikaji huwezi kuamini, akamwambia da mwanangu, kuna kitu ambacho nilitamani niweze kukuambia, ni kiukweli udemu hapa kiukweli amenivutia kinoma noma. Guy, umefika da leo tu? Yes, nimempenda, ni kiukweli ni mlembo guy. Najua hiyo vitu Tunduma vipo. Najua umedata na mtoto wa kike kwa sababu ndio umemwona kwa mara ya kwanza. Ila huko kuna mademu wengi kinoma noma, so utakutana na mademu wazuri zaidi ya huyo. Lakini mimi nimempenda huyu, yani mimi namtaka huyu tu kwa sababu namna nilivyomuona anaonekana anafaa kabisa kuwa mke, na mimi umri wa kuoa umefika kwa kiukweli nimempenda, natamani moja kwa moja nimuoe kabisa. Yani kiukweli nimempenda. Aga unazingo umeshaanza na mambo ya kuoa kabisa. Kweli jamani, mimi nimempenda. Yani mwamba alikuwa ameshazama kwa yule mtoto wa kike kinoma noma. Mshikaji alikuwa akimcheka. Yani gai kapenda kabisa. Yani kakutana na mwanamke tu kwa mara ya kwanza amempenda, yani mpaka anataka kumuoa. Waajabu sana. Basi bana, wakati mwingine tunamuona bidada alikuwa na mshikaji, walikuwa wamepoa zao hapa wakiendelea kupiga story mbili tatu, na kama unavyojua ni kwamba mshikaji pamoja na huyu bidada wamekuwa ni watani kinoma noma. Yani mshikaji amekuwa akimtania bidada vibaya mno, so alikuwa akitaniana utani wa hapa na pale. Oh jamani niache. Ghafla mshikaji simu ikawa inaita pale, na alikuwa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi, na bidada alikuwa akimuomba mshikaji kwamba aweze kufika nyumbani kwake ama aweze kuonana sehemu yoyote, itakuwa ni muhimu sana kwa sababu amemiss. Na mshikaji kamwambia worry out, mimi nitafanya hivyo, nitakuja muda si mrefu, yani dakika mbili nyingi mimi ninakuja. Yani kiujumla ni kwamba mshikaji pamoja na yule bidada mambo ni moto moto. Mwamba akaaga kuondoka pale. Ah, unaenda wapi? Unaenda wapi wakati unajua tuna kazi nyingi za kufanya? Ah, naenda kwa Ogechi, ameniita. Ogechi? Kwa maana hiyo kazi hamjamalizana tu, na kama mmemalizana kazi kwa nini unaendaenda? Ah, naenda tu kwa sababu ameniita. Nina wasiwasi na huyo demu, huenda kuna kitu cha ziada nakihitaji. Ah, achana naye bana, ngoja mimi niendelee na mitikasi yangu. Mshikaji akajichenga, lakini bidada kuna namna kama vile anaona wivu, kama kuna kitu kanampolepole hivi. Basi upande wa pili mshikaji pamoja na bidada walimit, na bidada huwezi kuamini ombi lake lilikuwa ni lile lile, kuwa karibu na mshikaji, yani anahitaji kuwa na mahusiano na mshikaji. Na mshikaji alivyoona bidada anakazia sana, na huwezi kuamini kwamba mwamba ilibidi akubaliane na ombi la bidada. Bidada alikuwa akimwomba mshikaji kwamba wala asijali, yani kuhusiana na mahusiano yao, yani mahusiano yao yatakuwa vile ambavyo mshikaji atapenda, so wala asiwe na wasiwasi na hatoingilie kabisa michongo yake. Kama unavyojua ni kwamba huyu bidada kamfuata mshikaji kama mpiga picha wake, so wanadili kama mtu na mpiga picha wake. So mshikaji mashaka yake makubwa alikuwa ni kwamba anaweza akakosa michongo na anaweza akakosa kazi, lakini bidada alimwambia kwamba hakuna shida tena, ukiwa na mahusiano na mimi nitakusaidia kukupa michongo mingi kwa sababu mimi nina connection nyingi kinoma noma. Basi mshikaji akasema okay, hakuna shida, akawa anapata kinywaji pale, na kama utojali niende nikakutambulisha nyumbani leo. Mshikaji akabaki anashangaa, kutambulishana tena? Yaani amekubali leo alafu leo leo akatambulishwe. Yaani mwamba alibaki akishangaa kinoma noma kwa sababu bidada alikuwa spidi kinoma noma, na sio kwamba anatania hivyo. Yaani hapo kazungumza ndo kabisa amemaliza, na huwezi kuamini ni kwamba alikuja na mshikaji mpaka nyumbani. Oh jamani mam, nimekuja na mgeni huyu anaitwa Ton. Ah, habari zenu? Salama salama kabisa. Ah mama, huyu anaitwa Tony, ni mpiga picha wangu. Oh jamani, tumefurahi sana kumuona. Huyu ndo mpiga picha wako? Yes, huyu ndo mpiga picha wangu, lakini pia huyu ndo mwanaume wangu, yani future husband wangu. Oh jamani, madha kawa anapiga makofi pale, na kiukweli tunapendana sana. Ni bidada siku ya leo leo mshikaji katiki leo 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 amekuja kumtambulisha kwa madha. Hey, hajawahi kusalitiwa huyu jamani, hajawahi kusalitiwa jamani, kamsanueni kuna kusalitiwa jamani, akisalitiwa huyu atasahau, atasahau jamani, kwa sababu yatakayomkuta. Aka mimi simo. Mimi simo. Basi akamwambia mshikaji, pumzika hapa tuweze kukuandalia maanjumat. Basi watu walikaa mezani kuweza kupiga diko, na walikuwa wameandaa msosi wa kutosha kinoma noma. Na hapa mezani ni kwamba mshikaji alikuwa akitandikwa maswali ya kufa mtu kuhusiana na namna ambavyo alikuwa amekutana kwa mara ya kwanza na mtoto wa kike, lakini mshikaji maswali yote alikuwa Sua tu na familia nzima kiukweli ilimpenda mwamba kinoma noma. Na huku upande wa pili mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike alikuwa akijibebea maujiko kwa bidada Daisy kuhakikisha kwamba anamfurahi na kumfanya kuwa happy, kwa sababu anamtaka awe mke wake, kwa sababu kampenda kindakindaki. Unadhani itawezekana kweli mtoto wa Dar es Salaam ampende eti mtu kutoka Bushi na waoane? Sijui kama itawezekana na sijui kama atang'oa huyu mtoto wa kike. So alikuwa akipiga story mbili tatu huku akiendelea kupata diko. Huku upande wa mshikaji ni kwamba bidada kamfurahisha mwamba kinoma noma, alikuwa akicheka tu pale. Da, kiukweli nimeenjoy sana kwa sababu umekubaliana na ombi langu. Na mshikaji alikuwa akitabasamu pale kwa sababu anapenda kumuona mtoto wa kike akiwa happy. Basi kabidada kakamkumbatia na kiukweli mapenzi yameshakolea. Na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba kiukweli nakupenda sana na familia yako wacheshi kweli. Ndio, huyo ndo mamangu na huyo ndo dadangu, tunapendana kweli. Basi nimefurahi kuwafahamu, basi bye bye. Mshikaji akawa anamwaga mtoto wa kike. Basi bana, kulivyokucha huwezi kuamini kwamba siku ya leo mshikaji aliamka anaumwa kinoma noma, yani alikuwa anaumwa vibaya mno. Inaonekana kuna namna tu siku ya leo hakulala kwa uzuri. Basi bidada alikuja mpaka nyumbani kwa mshikaji na alikuwa akimhudumia kuhakikisha kwamba mwamba anakula, anapata nguvu, kwani kabla kuweza kunywa dawa make sure unakula na kuweza kupata nguvu. Mshikaji alikuwa ajisikii kula, lakini bidada alikuwa akimfosia kula bana, na hichi ndo cha mwisho, na usipokula bana sitokupa ule, usipokula sitokupa ule. Unajua nini namaanisha? Oh jamani ne. Basi bidada akawa anamlisha mshikaji kwa upendo na kiukweli anampenda mwamba kinoma noma. Jamani, mgonjwa nimesema inatosha, sawa, hiki cha mwisho, okay? Basi mshikaji akawa anakula pale. Kwa kuwa bidada alimwahidi ni cha mwisho, basi ikabidi afunike kile chakula na akamwambia utakula baadaye kidogo. Yaani kiukweli huyu mtoto wa kike anampenda mshikaji kinoma noma. Aya, lala hapa, tulia baby, relax, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Akawa anamshika mshika ndevu. Oya, mwamba atachomoka kweli hapo. Ghafla bidada Daisy akatimba, vipi unaendeleaje? Mshikaji akawa anamwambia kwamba anaendelea vizuri. Basi nashukuru kama unaendelea vizuri, mimi niko kule naendelea kuedit picha. Basi bidada akawa anajichenga pale, nyinga nyika kwenye nikaje na edit picha. Vipi umekasirika? Yes, naachaje kukasirika? Kwa mfano ameingia hata hajapiga hodi, ndo mlivyozoeshana, si ndio? So akikukuta uchi ndo mlivyozoeshana. Amna, siwezi. Yani siwezi kabisa. Hili swala siwezi kulivumilia. Yani bidada alikuwa hajapenda why aingie bila hodi. Basi bidada akawa anajichenga, please walau tuweze kuzungumza. Mimi nishakwambia yule ni rafiki yangu na ni mtu wa karibu. Urafiki? Urafiki? Kuna urafiki gani kati ya mwanamke pamoja na mwanaume? Hakuna urafiki wa mwanamke pamoja na mwanaume hata siku moja. Alafu bidada akajichenga. Oh, come on, come on. Shit, Daisy ameharibu kuba baba. Wakati mwingine tunamwona bidada Daisy hapa kuna kitu ambacho alikuwa akikitafuta lakini inaonekana anakikosa. Alikitafuta na kukitafuta lakini alikuwa akikikosa. Unadhani kitu gani ambacho anakitafuta kwa nguvu kubwa hivi? Yaani bidada alikuwa akitafuta lakini alikosa. Wakati mwingine bidada alikuwa amepoa zake hapa na mshikaji alikuwa akimuuliza vipi, kuna problem? Yes, kuna tatizo. Ile flash ambayo ilikuwa ni flash ya muhimu ambayo ilikuwa na material ya yule mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Ogech, ni kwamba imepotea, kila nikitafuta sioni. Mshikaji akawa anashangaa, unamaanisha uioni flash ambayo ilikuwa na material ya Ogech? Yes, nimejaribu kutafuta kila kona lakini sijaipata. Kivipi? Niliweka kwenye begi humu lakini nashangaa sioni. Sasa sijajua imetoka vipi au ni wewe ulichukua, kwa sababu sehemu zote kwenye nyumba nimetafuta. No, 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 no. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Huwezi kuamini ni kwamba mwamba alikuja juu kinoma noma baada ya kusikia kwamba eti flash ya material ya mpenzi wake imepotea. Oya, mwamba alikuwa mwelewi mtoto wa kike kinoma noma, mpaka bidada akawa anashangaa, hajawahi kumuona mshikaji akiwa hivi, mshikaji akiwa na hasira kiasi kama hiki. Sijapenda, huu ni upumbavu, huu ni utoto. Alafu mshikaji akajichenga. Issue ni flash tu, mbona hajawahi kuwa hivi? Yaani mshikaji hajawahi kuwa hivi hata siku moja. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akipika lakini analia kwa sababu hajawahi kumuona mshikaji akiwa kwenye hali kama ile. Kwa sababu mwamba ni kwamba amebadilika kinoma noma, hayupo kama yule mshikaji ambaye Tony alikuwepo zamani. Yaani yule Tony wa zamani sio Tony wa sasa. Bidada alikuwa akilia, jamani, Tony wangu ameenda wapi? Ambaye alikuwa akinibembeleza, mbona flash nimepoteza mara nyingi, leo hii imekuwaje? Ghafla kuna mwamba katimba, vipi uko sawa? Ya, niko sawa. Lakini bidada hayuko Alikuwa akilalamika kwamba Tony amebadilika tangu amempata yule mwanamke, amechange now, amechange. Basi mshikaji akawa anamtia moyo bidada kwa sababu ana machungu kinoma noma, maana ni machungu vibaya mno, kwa sababu mshikaji amebadilika. Ni tangu amempata yule mtoto wa kike amekuwa amjali kabisa huyu bidada, yani ajali hata kidogo, ajali nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, hajali kitu chochote hata siku moja. Naona sasa yani flash imepotea mara moja, lakini mshikaji amemgombeza bidada kinoma noma. Wakati mwingine flash huwa zinapoteaga, lakini mshikaji huwa anasamea asemi kitu, lakini kwa raundi noma. Basi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike ilibidi amsaidie bidada kupika pale, kwa sababu bidada alikuwa na machungu kinoma noma. Yaani bidada alikuwa na machungu vibaya mno, kwa sababu hii inaumiza mtu ambaye unamkubali kuweza kubadilika. Lakini huku mwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto kati yake pamoja na mtoto wa kike, yani mahaba yalikuwa ni mushedede mpaka mengine yanamwagika. Na kabidada kalikuwa kakimwambia mshikaji kwamba siku ya leo nataka twende wote nyumbani, kwa sasa hivi nataka tuwe tunaishi wote, tuwe karibu, nikiamka nikuone mpaka siku ya birthday yangu ikiisha. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, twende kwako bwana tukachukue nguo. Basi wakawa wanajichenga. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji nani kweli alikuja kukusanya nguo nyumbani kwao kwa kuweza kuhitaji kwenda nyumbani kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi, na rafiki yake alifika hapa. Mbona kama unakusanya nguo? Yes, naenda kuishi kwa mpenzi wangu ambaye anakwenda kwa jina la Ogechi, na hii ndio itakuwa zawadi pekee ya siku yake ya kuzaliwa ambayo yeye amehitaji. Anatamani akilala nione mimi, akiamka anione mimi. Basi mshikaji alikubali, yani hakutaka kabisa kuweza kumpinga mwanae wa nguvu, yani rafiki yake kindakindaki. Alafu pia mshikaji ndo nafasi yake ya pekee ya kubaki na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Daisy. Kwa kuwa yeye anampenda na anahitaji kumuoa, basi ndo nafasi yake ya pekee ya yeye kuweza kumuonesha kwamba anampenda na kuweza kumwambia ukweli wote kwamba anampenda. So aliweza kumsupport mshikaji kwa kuwa alihitaji kuondoka, basi na asepe tu, atuache sisi tuendelee kujinafasi na tuendelee kujidai. Na mshikaji alimsisitiza kwamba hakikisha kwamba unamlinda huyo mtoto wa kike, kwa sababu asilimia kubwa mimi nimekuwa nikimlinda kwa miaka yote, so kwa sasa hivi siwezi kumlinda tena kwa sababu nina mahusiano. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, mimi kama mwanaume nitalifanya hili jambo. So alimwahidi mwamba kwamba ataweza kulifanyia kazi hilo jambo. So alimsupport mshikaji kwa kila jambo, na mshikaji akasema apecha lolo, yani kama marafiki kila kitu ni sawa. Basi mshikaji aliendelea na harakati zake za kuendelea kupanga nguo, na mshikaji baada ya kuweza kupanga nguo alikuwa anajichenga, na bidada alibaki akishangaa pale kwa sababu mshikaji hata hajamwaga, na mchumbaki akafika hapa, oh jamani, ngoja niwasaidie, nipe hilo nimsaidie jamani, wala usijichoshe. Basi mshikaji akawa anajichenga, na bidada Daisy alikuwa akishangaa kwa sababu mshikaji hajamuaga, hata hajamwambia kwamba anaondoka, lakini mshikaji kaondoka tu. Ilimuumiza sana bidada, lakini alikuwa hana la kusema, kutaka kuzungumza chochote kwa sababu pia anajijua kuna makosa yake ambayo kamfanyia mshikaji. Basi walifika mpaka maskani. Oh mami, leo nimekuja na mchumbangu na nadhani tutakuwa naye kwa muda wote huu ambao nitakuwa nikisherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Ah, ni homeless au? Hapana, amekuja tu kwa sababu yangu. Nashangaa kwa sababu mimi ninavyojua kama ana kwake hawezi kuja hapa. Hapana mama, amekuja kwa sababu ya mwanao. Yes, amekuja kwa sababu yangu mimi na sio kwa sababu ya mtu yote. Baby, twende nikakuoneshe chumba cha wageni. We, unaelewa kweli hapa? Yaani sielewi kabisa kwa sababu huwezi ukamleta mwanaume nyumbani kwenu. Huyu mtoto mbona kama ana adabu? Hamna mama, tulia. Nitulie nini? Nitulie nini wakati analeta mwanaume nyumbani? Yaani huyu dada kiukweli alikuwa hana adabu, na huwezi kuamini ni kwamba mwamba kesha njunja mtoto wa kike. Na ukumbuke kwamba mshikaji hajawahi kunjunja hata siku moja, so kamjunja huyu mtoto wa kike. Na mwamba baada ya kuweza kumjunja mtoto wa kike, huwezi kuamini kwamba mawazo yote yalikuwa ni kwa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Daisy, kwa sababu amemiss na alikuwa ni mtu wake wa karibu kwa muda mrefu sana. So kwa kipindi hichi wamekuwa ni watu ambao hawaelewani kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. So mshikaji alikuwa akikumbuka kipindi kile anamfanyia massage, alikuwa akikumbuka vitu vingi sana ambavyo wamefanya na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Daisy. So mshikaji anajikuta kuna namna hivi ana miss. Na unaambiwa hivi, unapokuwa unamkumbuka mtu labda una miss, labda unamwazia, naye pia huko aliko anakuwa anakuwazia. Na huko bidada halali apate usingizi, anamkumbuka tu mshikaji, namna ambavyo alikuwa na ukaribu mzuri, yani namna ambavyo alikuwa akipendana, yani namna ambavyo alikuwa wakikubaliana. Lakini huko mshikaji amekuwa akipapatikiwa, anapewa mahaba, mapenzi, utamu. Yani mshikaji hapa ndo amekamatika, ameshikika, yani hapo alipo haelewi wala asikii, yani haoni, hakuna kitu ambacho kinaingia kwa huyo mshikaji. Yani bidada amemshika vilivyo, yani amemkamatia. Na mshikaji alikuwa akienjoy kinoma noma, na bidada alikuwa akisema kwamba da, kiukweli zile picha zangu siku ya birthday ikifika nataka wewe ndo uwe wa kwanza kuposti kabla ya mtu mwingine. Mshikaji kashtuka. Na ukumbuke kabisa kwamba zile picha zilishapotea, so mshikaji ikabidi amwambie ukweli kwamba flash ilipotea ambayo ilikuwa na matilio yako, so kila kitu kimepotea. Sijakuelewa, yani unamaanisha flash yenye matilio yangu, yani unamaanisha matilio picha zangu, si ndio? Yes, picha zako ndo zimepotea na sijajua bidada Daisy kapoteza vipi. Kivipi? Siwezi kukuelewa. Yaani picha zinapoteaje? Zinapoteaje? Zimepotea ni hakuna kwa bahati mbaya. Yaani hili jambo siwezi kulielewa. Huwezi kuamini kwamba naye bidada hataki kumuelewa mshikaji eti picha zake za birthday zimepotea. Ataposti nini sasa? Nini ambacho atakiposti? Kwa sababu aliwekeza muda wake kuweza kutafuta nguo na kwenda kupiga picha, alafu anamwambia matilio yamepotea. Bidada alichokisema tu, fanya juu chini tuzipate picha zangu. Alafu alichokifanya akajichenga. Mshikaji kaona mbona kama ngoma ngumu? Yaani ngoma imekuwa ngumu kinoma noma, kwa sababu bidada hataki cha kuelewa. Basi mshikaji wakati mwingine alirudi mpaka maskani akaja akachomeka kadi pale kwenye kompyuta yake, alafu akawa kuna vitu anavitafuta, huenda anaweza kapata bahati ya kuweza kuzipata zile picha. Basi kabidada kakamfuata, kiukweli nilikumisi, yani nilikumisi mno. Na muda si mrefu bidada akatimba na ukuta wamekumbatiana. Alinuna kiaje? Mnakumbatiana. Bidada alifyum kama sio yeye, na mshikaji akamwambia ngoja nitafute, tafuta ndo siku kilichokuleta hapa. Basi mshikaji ikabidi aanze kutafuta picha za bidada pale, na bidada alinuna kiaje? Yani bidada alinuna kinoma noma, hataki kumuongelesha mtu yote kwa sababu amekuta wamekumbatiana na alisha wakataza. Na huwezi kuamini, mshikaji alijikuta anashangaa flash ambayo aliambiwa imepotea, eti anaiona ni flash ambayo ilipotea, ndo hiyo hapo, ndo hiyo hapo. Eti bidada alimwambia imepotea, mshikaji kaona anapoteza muda wangu, basi kaichomoa kadi pale, alafu then kamwambia mchumba twenzao, hapana wala usijali, wewe tangulia zako kwenye gari, kuna jambo ambalo nataka nizungumze na huyu mtoto wa kike babe. Basi mshikaji akajichenga pale, alafu kabidada taratibu kakamfuata yule mtoto wa kike. Sikia nikwambie kitu, we malaya mdogo, unajifunza umalaya, kaa mbali na mwanaume wangu please, kaa mbali na mwanaume wangu kwa sababu nitakufanya kitu kibaya. Si unajua wale wanaume ambao wanakujaga 9 9 10 10, nitawaleta waje wakupididi, watakufanya. Au unataka 20? Ukizingua naweza nikakuletea hata 20 hata 30, lakini ukikaa mbali na mwanaume wangu sitofanya chochote. Ko kaa mbali na mwanaume wangu, la sivyo utapididiwa. Alafu bidada akawa anajichenga kwa hivi tisho. Huyu mtoto wa kike mpaka akasema nitauawa jamani. Wai, ye. Huku upande wa pili mshikaji naye kamfuata mtoto wa kike. Nini ambacho unakifanya? Sikuelewi. Flash ambayo uliniambia imepotea, mbona nimeiona? Mbona nimeiona? Kwa nini unafanya hivi? Why unafanya hivi? Una matatizo gani? Una plani ya kuniachanisha na mpenzi wangu, si ndio? Ko hautaki mimi nikiwa na enjoy. Haupendi kuniona nikiwa na furaha kwenye mahusiano yangu. Unachotaka ni kuona mahusiano yetu yanaharibika, si ndio? Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Kwa nini unakuwa na tabia za hivyo? Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Kwa nini unakuwa kama shetani? Ninachokuomba tu kaa mbali na mimi. Alafu mshikaji akajichenga. Bidada ndo anazidi kupitia wakati mgumu kwa sababu mshikaji ndo anazidi kupigilia msumari pale pale panapouma, na bidada alikuwa akipitia maumivu makali, yani maumivu makali kinoma noma. Wakati mwingine mshikaji alirudi kazini kuendelea na maharakati yake kama ilivyo kawaida, au anafanya kazi ofisi moja. So kuna muda bidada hapendi kuona hii hali ambayo inaendelea, basi alimfuata mshikaji taratibu na kumwambia kwamba hivi mpaka lini? Unauliza mpaka lini? Unauliza mpaka lini wakati kila kitu unakianzisha wewe? Matatizo yote yamekuwa ni wewe. Hapana, so mimi sio shida, wewe ndo tatizo kwa sababu umebadilika, umebadilika, umebadilika. Wewe sio Tony ambaye nimekuzoea, sasa hivi unipendi, haui karibu na mimi, unanionea. Mimi nishazoea kuwa karibu na wewe, alafu mwisho wa siku umeenda kuwa karibu na mtu mwingine. Unachokifanya unakosea bana. Mimi nakosea?
Kuna maanisha kwamba mimi nakukosea, si ndio? Mimi nafanya ubaya, si ndio? Hapana, sina maana hiyo. Hapana. Wewe una wivu. Yaani kinachokusumbua wewe hapo ni wivu. Wewe una wivu, upendi kuniona mimi nafurahi. No, no Tony, mimi napenda kukuona unafurahi siku zote za maisha yako. Hapana. Wewe upendi kuniona mimi nafurahi. Ungekuwa unapenda kuniona mimi nafurahi, usingekubali kufanya kitu ambacho umekifanya, usingekuwa unaniharibia mahusiano yangu. Lakini bidada alimwambia kwamba hapana, kiukweli Tony, mimi nimekumisi, nifikirie japo walau mara moja, mimi nakumisi. Kiukweli Tony, mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi natamani urafiki wetu urudi kama mwanzo. Nakuomba please Tony, nakuomba tafadhali. Bidada alimbembeleza mshikaji, na mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alikubaliana na bidada, kaona kwamba ni kweli bana, hawako sawa kwa kipindi hichi, ninatakiwa ule utani wao, furaha yao, kila kitu kirudi kama mwanzo. Ndio kitu ambacho bidada alikuwa akihitaji, hataki kitu kingine zaidi ya hicho. Na huwezi kuamini mambo yakawa ni ya peche halolo, furaha ikarudi. Ah jamani, yeah. Yani furaha kinoma noma mpaka mshikaji Mike akashangaa, hey, hawa vipi tena? Mmeamka na mashetani au mmeamka na majini au mmeamka na mapepo? Yani wamba ni kwamba ule urafiki wao umerudi kama kawaida. Ni kiukweli sisi tumeamua kurudi kwenye urafiki wetu, hatutaki kubuguziwa na mtu yote, tunataka urafiki uendelee. Yes, urafiki unaendelea mshikaji. Kwa sababu mwamba alikuwa akitegemea urafiki wao ukiisha, yeye ndo ataingiza mguu wake pale. Kwa hiyo mnamaanisha urafiki umerudi kama mwanzo. Yani kwa sasa hivi ndo tume update, ni zaidi ya marafiki, yani ni zaidi ya kila kitu. Huyu ndo kipenzi changu cha maisha yangu, nitampenda siku zote. Jamani mnanichanganya sure. Yani sisi tuko lili. Mshikaji kaona kama vile wanamchosha na wanamchanganya, na walikuwa wakipendana mpaka mwamba akasema hapa sina changu, ngoja nijichenge zangu. Wamba wanaelewana kinoma noma. Na siku ya leo ndio ilikuwa siku ya bidada kuweza kupiga picha zingine za birthday, na mshikaji alikuja kumpigia nyumbani kwao, lakini mshikaji anapiga picha ana vibe. Vipi babe, mbona unaonekana kama hauko sawa na unapiga picha kinyonge, yani kama vile hauna raha. Kila kitu kiko sawa, so usijali, mimi ninachodhani tuendelee na kazi. Oh jamani, jamani, muda wa kupiga picha jamani. Vipi, nimedamshe na hii nguo yangu ya pink. Oh, jamani umependeza. Basi picha zilianza kupigwa, ni chwaka ni chwaka, yani watu wanapiga mapozi. Tuna mshikaji alikuwa akipiga hizi picha hana raha, kwa sababu hana kabisa raha na hii familia. Ni kiujumla upendo wote na hii familia ameupoteza, na kwa sasa hivi upendo wake wote ni kwa yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Daisy. Basi mshikaji baada ya kuweza kumaliza kuweza kupiga picha, bidada akamfuata pale. Vipi mchumba, mbona kama vile nakuona hauko sawa? Yani kama vile hauko sawia vile. Ah, niko sawa, so wala usijali, kila kitu kipo okay, so unaweza ukaendelea na kazi zako zingine. Ah, hakuna shida baby, nakupenda. Yani usahau kwamba mimi ndo nakupenda kuliko wanawake wote. Naelewa, I know. Najua kila kitu, kila kitu najua. Basi bye, ngoja nikabadili nguo. Mshikaji akasema okay, okay, lakini mshikaji hana raha, yani hana mudi kabisa na hichi kitu ambacho anakifanya. So alipoa zake pale mwamba, na huwezi kuamini ni kwamba mwamba baada ya siku moja tu akawa amemaliza kuedit picha, na siku ya leo kamletea bidada mpaka ofisini kwake. Oh jamani my dear, nimeshamaliza kazi zote na picha zako za birthday ziko. Oh come on baby, mbona tushazungumza, nishakwambia kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kuposti picha zangu za birthday, na kwa nini uniletee kwenye flash jamani, wakati wewe ni mpenzi wangu? Ah, ngoja kwanza, kuna kitu nadhani hujanielewa. Basi mshikaji ilimbidi akae pale kwa sababu kuna kitu muhimu anataka kuzungumza na huyu mtoto wa kike, na huwezi kuamini ni kwamba kitu ambacho mshikaji alitaka kumwambia mtoto wa kike ni kwamba kuanzia sasa hivi nilitaka mimi na wewe tuwe mwisho, kwa sababu siwezi kuendelea kuigiza. Yaani siwezi kuendelea kukuigizia kwamba nakupenda. Sikuelewi, yani unamaanisha kwamba hunitaki tena au? Hapana, yani sina maana hiyo, ila samahani sana kwa sababu mimi siwezi nikaendelea na haya mahusiano, wala siwezi kuendelea na wewe karibu, siwezi kuendelea na wewe chochote kile. So nilikuwa naomba tuachane tu kwa sababu utalia zaidi hapa. Sitaki kuendelea kukuigizia kwamba nakupenda wakati sikupendi. Yani unipendi kabisa, yani unipendi. Sio kwamba sikupendi, ila sio mwanamke ambaye ni chaguo la maisha yangu. So kwa uzuri tu nilikuwa naomba uendelee na maisha yako, huenda utampata mtu ambaye atakupenda zaidi yangu. Oh, okay. Kwa muda wote ulikuwa unanichezea? Ah, sasa nimekubali. Nyi wanaume ndo mlivyo. Okay. Hakuna shida, mimi nimekubali. Kwani vipi? Kuna tatizo lolote? No. Hamna shida. Mimi fresh, yani mimi nimekubali kila kitu ni ya picha lolo. Wewe unaniacha fresh.
Shega shega shega, hakuna shida. Yani bidada alikubali, lakini ni kishingo upande kwa sababu anampenda sana mshikaji, lakini alijifanya kama amefurahia hili jambo, yani alijifanya kama vile hakuna kilichomuuma, hakuna chochote kibaya. Mshikaji kamwambia hii ndio flash yenye material ya picha zako zote na kila kitu kipo sawia. Alafu mshikaji akajichenga. Bidada alikuwa akifanya yote, anazungumza yote, lakini anaumia kwa sababu anampenda mshikaji kinoma noma. Na rudi nyumbani alikuwa akilia, nimeachwa mimi. Na madha yake pamoja na ndugu yake ndo walikuwa wakimtia moyo pale. Huku upande wa pili mambo yalikuwa ni moto moto, mambo yalikuwa ni apeche a lolo. Hii ndo maana halisi ya mapenzi, na ndo maana mimi siku zote nasemaga kwamba hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Nadhani mmeona nini ambacho kime happen. Kwa wale maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Subscribe YouTube channel yetu, na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo. Bye bye, asante na chao.